Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kuomboleza kwa Wakristo ni tofauti na njia ya wamataifa. Yesu aliwazuia kulia kama watu wasio na matumaini. Kuomboleza kwa Kikristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo za ushindi wa mauti na zenye matumaini, pia kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu huyu Agnes Biudi Mwamafupa ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi,
Kabla haijazaliwa milima,
wala hujaiumba dunia, tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
na
Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1,000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako. Tumetoweshwa miaka yetu kama kite, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uwezo wa hasira yako,
na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana utupe amani. Amen.
Dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijaneni kwa maneno hayo.
Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti.
Na Yesu mshindi wa mauti anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala hakai hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Mstajabie maneno haya, Kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Amina.
Na tena Kristo katika ufufuko wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo ufunguo za umauti na za kuzimu. Mimi ndimi ufufuo wa uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila asiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye ajaye ulimwenguni.
Na mkombozi wetu, tunakushukuru kwa kutukusanya pamoja mahali hapa saa hii na wakati huu. Tunakuomba watoto wako, tuna haja ya kulisikia neno lako. Tumekusanyika si kwa furaha sana, tumekusanyika kwa ajili ya maombolezo, kwa kuwa mtoto wetu tuliyempenda ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Mioyo imevunjika, imeumia, imejeruhika. Hatuna mganga anayeweza kutibu mioyo yetu. Lipe nafasi neno lako litufariji, litutie nguvu, tuweze kusimama tena. Utukufu na wewe Bwana, sasa na hata milele. Amen. Naomba tusome neno la Mungu ambalo nimechagua neno kutoka katika kitabu kile cha Warumi, Warumi mlango wa 8 mstari taanza kusoma wa 35. Warumi mlango wa 8 taanza kusoma mstari wa 35. Neno la Mungu linasema, ni nani atakayewatenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwake yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Amen. Wapendwa, naomba mahali ulipo kwa dakika chache, naomba utulie ili Mungu tusikie anataka kusema nini na sisi kwenye kusanyiko hili. Agnesi ametwaliwa, hayupo. Tunabaki na kumbukumbu yake, vile alivyokuwa akiishi, alivyokuwa akitembea, alivyokuwa akiongea, alivyokuwa akicheza na wenzake. Lakini hatutaongea naye tena, hatutaona akifanya kingine chochote zaidi ya kile alichokwisha kukifanya. Lakini mimi na wewe bado tuko kwenye dunia hii aliyotuacha Agnesi. Kwa hiyo neno hili litusaidie sisi ambao tunaofahamu sasa, tunasikia kupitia Agnesi amekusanya mkutano ili Mungu aseme na sisi. Wapendwa, nimesoma neno hili. Paulo alikuwa anaeleza habari ya upendo wa Mungu kwa Warumi, namna ulivyo kwa watu wake. Niombe wakati huu mnaofika mkae tu, mtulie, msijaribu kusalimiana. Ni wakati wa ibada na najua wote mnaoingia ni Wakristo. Asante, mbarikiwe kwa kupata wokovu huo. Paulo anazungumza na kanisa la Rumi. Jambo analozungumza ni habari ya upendo wa Mungu kwa watu wake. Na anasema habari ya upendo ulioko katika Kristo Yesu. Hazungumzi upendo ulio nje ya Yesu. Unapoanza kusoma mstari wa 35, Paulo kuna maisha anayapitia na watumishi wenzake, kuna shida anazipitia, kuna adha anaipitia, kuna uchungu anaupitia ambao bila Mungu anaweza siendelee na huduma aliyopewa. Kwa hiyo anaanza kwa kujiuliza, ni nini kinitenge na upendo wa Mungu ulioko katika Kristo Yesu? Hivi ni njaa? Ni kule kutembea uchi? Ni shida? Ni magonjwa? Ni upanga? Yani hii vita inaendelea. Halafu ule mstari unaofuata anasema kama ilivyoandikwa, watu wako wanauawa mchana na usiku. Lakini pamoja na hayo yote, Paulo anasema sijui ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu. Anazungumza iwe ni mamlaka, iwe ni malaika, iwe ni kitu gani, chochote kile hakiwezi kumwondoa kwenye upendo wa Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tumekuwepo hivi tulivyo ni kwa sababu ya upendo wa nani? Wa Mungu. Kama si Mungu tusingekuwepo hivi tulivyo. Bahati mbaya sana kwamba dhambi tunazozitenda ndizo zinazotutenga na upendo wa Mungu. Niwaombe mnaofika mtulie tu, msiende kuwasalimia wafiwa, mtawasalimia. Dhambi tunazozitenda ndizo zinazosababisha tufarakane na Mungu. Hicho ndicho kitachotutenganisha na Mungu, lakini sio shida, wala sio magonjwa, wala sio kudharauliwa, wala sio ujane, wala sio kukosa watoto, wala sio kukosa mume. Hivyo haviwezi kunitenga na Mungu. Kinachokutenga na Mungu ni dhambi. Ameni wapendwa. Paulo anachotaka kutuvuta sisi, kila mmoja afike mahala aone upendo wa Mungu. Sasa upendo wa Mungu huwezi kuuona pasipo kumwamini Mungu. Kumbuka Paulo anavuta haya yote, hisia hizi zote anazivuta namna hii kwa sababu ameona upendo wa Mungu ulivyofanya kazi kwake, na anajitazama Paulo namna alivyokuwa mtumishi asiyefaa. Kwa nini? Kwa sababu ya yale aliyoyafanya, aliyoyaishi yalikuwa mabaya. Paulo anaangalia mazingira alikotoka, namna alivyoliudhi kanisa, namna alivyoudhi watu wa Mungu, namna alivyoua watumishi wa Mungu, namna alivyosababisha watumishi wa Mungu wafungwe gerezani kwa sababu tu ya kuhubiri Injili. Lakini baadaye Paulo anatafakari, anasema hata mimi nimependwa kwa kiwango hiki, hata nikapewa nafasi ya kuwa mhubiri wa Injili. Sasa najiuliza, hivi ni kitu gani tena kigeni kitakachoniondoa kwenye upendo huu wa Mungu? Ikiwa yale yote maharifu niliyoyafanya hayakunitenga na Mungu, ni kitu gani kinitenge na Mungu? Nataka nikutie moyo wewe mpendwa ulioko hapa. Ninajua naongea na kanisa loko hapa, Watanzania wenzangu. Ni kitu gani kitutenge na upendo wa Mungu? Ni nini? Nani atuondoe kwa Mungu? Nani atuondoe kwa Yesu wetu? Je, ni wale wanaotusema vibaya watuondoe kwa Yesu wetu? Je, ni kwa sababu mume wangu amekufa au kwa sababu mke wangu amekufa, hicho ndio kiniondoe na upendo wa Yesu? Paulo anataka kututia moyo, kisiwepo chochote cha kukutisha na kukuondoa kwenye wokovu. Agnesi amefariki ndio, lakini asiwe sababu ya kukufanya usiendelee kumtumikia Mungu. Maana yake nyakati za Agnesi, msimu wa Agnesi, majira ya Agnesi ya kutumika yamekwisha. Wewe na mimi tungali tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa najiuliza kwa nini Paulo anasema hata kama watu wanakufa mchana na usiku. Na hii ukitazama sana ulimwengu tulio nao leo, tunaishi kwenye ulimwengu wa namna hiyo. Pasipo Mungu takata tamaa, pasipo Mungu mauti iko mlangoni inakutafuta usiku na mchana. Hayuko mtu aliye salama ulimwengu wa leo, maana ukipiga uchanga upande huu mauti itakukuta upande mwingine, lakini ukiwa na Yesu akasimama mbele yako, hakuna mauti tena, hakuna shida tena, hakuna mateso tena. Yakipita mateso na Yesu yuko pamoja na wewe, lakini nje ya Yesu utamwacha Yesu. Kwa neno linataka kutuweka hivi, haijalishi watu wanakufa mchana na usiku. Na kila siku tukifungulia vyombo vya habari, wakati fulani nikikaa na familia anasema, yani taarifa nzima tuliyosikiliza asilimia kubwa nini? Ni mauaji tu. Sikiliza, watoto wamekufa, wametupwa, sijui nani amechinjwa ndani ya nyumba, sijui huyu amefa. Yani kila siku ni kama mchezo. Mara sijuzi wanasema house girl amemchana chana mtoto. Yani kuna vitu vinafanyika chini ya jua vya ajabu sana. Ndani ya Tanzania ushoga umekithiri,
Tisha. Na bahati mbaya sana, hili ndo tatizo tulionalo wa Tanzania kwa wakati fulani. Yaani vitu vya muhimu vinavyotusaidia kutufanya tuwe salama hatupendi kuvifanya. Vitu vidhaifu vinavyotumaliza ndivyo tunavyovitamani kuvifanya. Ndio kitu cha ajabu ninachokishangaa. Tunaenda kwenye uchaguzi. Chaguzi zote wanasikiliza sana. Wanasiasa watasema tutahakikisha tumejenga shule, tutahakikisha tumejenga hospitali, tutahakikisha tumejenga barabara, tutahakikisha tumeletea umeme, tutahakikisha tumewafanyia kile. Sasa mwisho wa siku hizo barabara atatembea nani? Watanzania wote wakifa. Hospitali atatibiwa nani? Watanzania wote wamekufa. Hakuna atakayekuja na mkakati anayesema kwa sababu ushoga umeenea, natamani mnipe kura, nikiingia huko niende nikapiganie, nijue mlango wa ushoga umeingilia wapi. Hutasikia. Hata bunge wamemaliza juzi. Huwezi kusikia ule mkakati kwamba watu wana maumivu na uchungu kwa ajili ya Watanzania wanaoongoza. Sasa ukitaka kuwatazama hao hautapata msaada. Watanzania kilichobaki ni kumtazama Yesu, ni kumtazama mwana wa Mungu aliyeacha enzi, aliyeacha utukufu, yeye aliyesema nabeba mateso yenu. Wacha tuteswe, lakini tutakwenda na Yesu. Wacha wasitusaidie, yuko Yesu atatusaidia, yuko Yesu atatusemea, wala hatutafanya nini. Kikubwa nachotaka kusema, kama hujakaa na Yesu, watoto wameenda kwenye ushoga, wa kiume wa kike wanaenda kwenye usagaji. Pasipo Yesu wametengwa na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu kwa ajili yetu kutusaidia, kututoa mahali tulipo. Hakuna chema duniani, hakuna zuri duniani, yuko Mungu peke yake. Nilikuwa nazungumza jana na mtu mmoja, nikasema Watanzania tumefika mahala tumetekwa mpaka akili zetu zimefukiwa kwenye udongo, wanatuchezea wanavyotaka. Fikiria, Mchina ameteka uchumi wa dunia yote, mpaka kashindano unapata kamchina. Nikasema huyu Mchina akili yake ikoje mpaka Watanzania wenye akili zote na suti na elimu yote wamekamatwa kiasi kile? Umewahi kujiuliza mtu anaenda kutumbukiza hela kwenye bonanza, umewahi kujiuliza nini kimemkamata? Sababu wakati fulani lazima ufike mahala ujiulize, watoto waliopendwa na Mungu, watoto waliopendwa na Yesu hawana fedha za kumtumikia Mungu aliyewapa uzima, aliyewaumba, aliyewapa watoto, aliyewapa chakula, lakini wana fedha za kupeleka kwenye mashine ya Mchina. Najiuliza kila siku, sijawahi kupata jibu. Kwa nini? Hata sasa niwaulize, nani anasema amecheza? Unakula chakula chake, unakunywa maji yake, unavuta hewa yake, halafu unamkataa Mungu. Jiandae tu, uko wakati utatoa majawabu. Siwezi kukamatwa na akili yangu ndogo hii. Siwezi kwenda kuweka hela mimi kwenye mashine. Watoto hawajala hata kanyama, nikaweke kwenye mashine. Halafu na mwezi mwingine anakuja na mimi na anaondoka nazo. Alafu nasema kwa sababu ndugu yangu alilima nyanya, akitoka kuuza moja kwa moja kwenye bonanza. Na lile ukicheza siku moja, basi akili imekwenda. Unahitaji neema ya Yesu. Na wote nawatangazia, njoni kwa Yesu. Atawafutia hiyo kiu ya bonanza, atawafutia kiu ya malaya ambayo inatumaliza kile inapoitwa leo. Tuko tutoto mitaani tumekosa msaada. Tutoto mfano wa Agnes, yeye alikuwa na watu wa kumsaidia. Tuna tutoto twingi tuko mitaani huko, tumezaliwa tu bila utaratibu, vidada vimezaa vimetupa vimeondoka. Bila Yesu tutateseka chini ya juu. Tunahitaji neema ya Mungu, tunamhitaji Yesu kuliko kitu kingine. Wapendwa wa Tanzania wenzangu, tusimkatae Yesu. Paulo anasema nini kinitenge na upendo wa Mungu? Ni adha, ni shida, ni njaa? Yuko Yesu. Haijalishi unapita kwenye maisha gani, yuko nani? Yuko Yesu. Vijana shitukeni, mliko vijana wazuri shitukeni. Wa Tanzania vijana shitukeni. Na angalia wakati fulani ndani ya kanisa nasikia uchungu, uko na wazee watupu, watoto hawana shida ya ibada. Shitukeni vijana, ulimwengu mlionao ni ulimwengu unaotafuta unatafuta roho za vijana, unatafuta ufahamu wa vijana. Ndio maana vijana hawapendi kumwabudu Ni kama upanga ukatao kote kuwili, imekaa tayari kwa ajili ya kuwafyeka, kwa ajili ya kuangamiza. Maana ukitazama madawa ya kulevya yanataka vijana, ukahaba unataka vijana, ushoga unataka vijana. Sasa mimi na uzee huu naelewa hata ushoga wapi? Shitukeni jioni kwa Yesu. Ameni wapendwa. Kama una amani punga mkono namna hiyo. Nimalize kwa kusema Yesu anatuhitaji. Tuache kucheza na dunia, Yesu anatuhitaji. Vijana wangu wameimba hapa, nimefurahi sana mpaka nilikuwa na tafakari. Tungekuwa na vijana wengi wanamsifu Mungu hivi, ushoga ungeingilia mlango gani? Dhambi ingeingilia mlango gani? Hivi dunia tulionayo, mpaka najiuliza hata hao wanaoitwa wachawi bado wanahangaika na uchawi wa nini? Dunia imeshajitengenezea uchawi wa kwake. Wewe mwenyewe sasa dunia inakutafuna. Maana kama mchawi una ukimwi, umepona wewe kuchawiwa. Sasa unahangaika kutafuta kumloga mwingine na wewe umelogwa. Acha uchawi sasa, tumtafute nani? Tumtafute Yesu. Acha kutafuta tutoto tudogo tusisome. Katoto ka fulani kanafanya vizuri, unaingia roho ya wivu. Muombee mtoto, siku moja atakuwa daktari wako. Siku moja atakuwa daktari wako, atakusaidia. Siku moja atakuwa mwanasheria, atakusaidia. Wakati unadhulumiwa haki zako, wewe unakaua, kamekosa nini? Ni kwa sababu ya kumkosa Yesu. Waliompata Yesu hawafanyi mambo ya kijinga, wanafanya mambo ya maana, wanatembea na heshima yao, wanaonekana na heshima yao, na sura zao zinapendeza kwa sababu Yesu amewatengeneza. Nakwambia hata ungekuwa kahaba, uoge, uvae vizuri, ujipakae na mafuta mazuri, bado watasema usilione hivyo ridada. Maana yake hata yale mafuta hayajakusaidia uwe mzuri. Nakwambia ukiwa na Yesu, hata uoge na sabuni tu, ukitokea hivyo anasema usimwone mama huyo ameokoka, kila anapotembea naomba naimba peke yake. Ni kwa sababu umebeba Yesu. Mbebe Yesu aliyekupenda kutoka mbinguni. Haijalishi ukoje, usijione hivyo ulivyo, wewe ni wa thamani. Baba Isaya anasema ulikuwa wa thamani machoni pangu, ndio maana alikukomboa, ndio maana alikufia. Ulikuwa wa thamani. Mbebe Yesu, simwache Yesu. Acha kucheza na dunia, tembea na Yesu. Wacha wakucheke, sema nyinyi mnanicheka, lakini aliyoko mbinguni ananipenda. Nyinyi mnanidharau, aliyoko mbinguni ananiheshimu. Mnaninyoshea vidole, aliyoko mbinguni ananiita kwa vidole hivyo hivyo. Muone Yesu kwenye maisha yako, usipoteze muda. Dunia inapotea na wewe unapotelea huko. Tembea na Yesu kwenye maisha yako. Naomba tumshukuru Mungu. Tunakushukuru Bwana Yesu uliyenena katika neno lako ya kwamba unatupenda na ulitupenda tangu kale, kabla haijawekwa misingi ya dunia. Mungu umetupenda. Ninaomba Baba utuvushe hata tunapopita nyakati ngumu, utuvushe, ututie moyo Baba wa mbinguni. Wanadamu wanaweza wakatuzunguka kwa wengi kutufariji na kututia moyo, lakini ndani ya mioyo yao wanatucheka na kutuzomea. Lakini uko Yesu uliye faraja ya kweli, utufariji. Wafariji watoto wako waliofiwa, wafariji wazazi hawa, wafariji ndugu na jamaa na marafiki wote. Watie moyo, wasimame, watazame ya kwamba wanapaswa kusonga mbele na wewe Kristo. Kristo, ulibariki neno hili. Amen.
Fupi ya marehemu binti yetu Agnes Biudi Mwamafupa. Agnes Biudi Mwamafupa alizaliwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 11 2014. Alianza elimu ya shule ya msingi katika shule ya msingi Rusungo mwaka 2021 ambako alisoma darasa la kwanza na darasa la pili. Baada ya hapo wazazi walimhamishia katika shule ya msingi Tunduma ambako alisoma darasa la tatu na darasa la nne. Agnes Biudi Mwamafupa alianza kuugua mnamo tarehe 29 mwezi wa 6 2024. Alipelekwa na wazazi katika hospitali ya serikali Tunduma ambapo aliuguzwa mpaka tarehe 1 mwezi wa 7 2024. Baada ya hapo akahamishiwa katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya kwa ajili ya matibabu zaidi. Baada ya vipimo, alipofika hospitali ya Kanda rufaa Mbeya, madaktari waligundua kuwa mtoto alikuwa na tatizo la figo kushindwa kufanya kazi sawa sawa. Baada ya hapo Mtoto aliendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa kanda Mbeya, madaktari wakiendelea kuhangaika ili kuokoa maisha yake kwa kushirikiana pamoja na wazazi mpaka umauti ulipomkuta mnamo tarehe 16 mwezi wa 7 2024. Mtoto huyu amefariki akiwa anapambania maisha yake baada ya kukaa ICU kuanzia Jumatatu mpaka umauti ulipomkuta tarehe 16 mwezi wa 7 2024. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Ndaga fijo menye mufumile mbujo mbujo kunongo ja kunyomoka kunongo ja ufogo tukubatendaga fijo ngati familia nenemile nemie kwa niaba ya familia June mchungaji Andrew Mwamafupa, hapa ndiko nyumbani. Biudi, hapa ndiko nyumbani. Tunawashukuru sana ninyi nyote ambao mmeguswa kuungana nasi toka mtoto ameugua. Mmeungana nasi kuuguza hata mliposikia mtoto amekufa mkaungana nasi. Tunawashukuru sana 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 marafiki, ndugu wote ambao mmeguswa na msiba huu. Mmetoa vitu kwa ajili ya kutupa pole. Tunazipokea pole zenu, tunasema asante sana. Lakini pia kipekee nichukue nafasi hii kwa ajili ya kanisa. Baba mchungaji, nilikuona pale rufaa na wengine walikuja kabla sijafika, na wote ambao mmehusika kuja pale rufaa kanisa, tunawashukuru sana. Mmeonesha upendo wa dhati kwa ukaribu zaidi kwa mdogo wangu. Nawashukuru sana sana. Vikundi mbalimbali kwa ajili ya kanisa vimechangia vitu vingi, lakini sisi hatunalo neno zito sana, ni hili hili tunasema asante. Lakini pia serikali ya wilaya ya Momba ambayo imeshiriki kikamilifu katika kumuuguza mtoto wao, pia walipopata taarifa walijumuika nasi kuungana na kanisa, kuungana na jamii ya Tunduma yote. Tulipokuwa tukifika pale Tunduma tukaona kila kitu kimeshaandaliwa, chakula, kila kitu. Tunawashukuru sana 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 jamii ya Tunduma, serikali ya Momba, watu wa kanisa kwa maandalizi yote ya pale nyumbani. Jamani, asante kwa upendo wenu. Tunawashukuru sana. Hatuna mengi ya kuongea. Najua nimeongea kwa ujumla wenu. Unajua kushukuru ni kushukuru tu. Hata ningesemaje, hata ningemuita mdogo wangu kwamba aje hapa ashukuru, ni vile vile angekuja kushukuru hivi hivi. Naomba pokea salamu zetu za kuwashukuru. Asanteni.
Ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Twakushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali na huyu ndugu yetu, mtoto wetu na wengine mjukuu Agnes Biud Mwamafupa katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao hutujalia sisi sote Tunapokujia kwa unyenyekevu, hata huyu mtoto wetu, mjukuu wetu Agnes Biudi Mwamafupa, tunamuweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyoyapokea kutoka kwake. Tunawaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunawakumbuka wazazi wake, wajukuu, wadogo zake na kaka zake, ndugu jamaa, naam na marafiki wengi aliokuwa nao Agnes, na sisi sote tuliopo hapa. Ututulize kwa neno lako takatifu, utusaidie ili tuweke tumaini letu kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Twakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele za uso wako, umwandalie pamoja na sisi sote tufike mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai, kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele, kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Mawimbi,
Ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, umemfufua Kristo aliyekufa awe limbuko la wote waliolala na kumiliki waliokufa na walio hai. Twakushukuru kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele katika neno lako na matendo makuu ya kutuokoa. Uhimidiwe kwa kumkubali na huyu ndugu yetu, mtoto wetu na wengine mjukuu Agnes Biud Mwamafupa katika ubatizo mtakatifu kuwa mtu wako na mrithi wa uzima wa milele. Uhimidiwe pia kwa ajili ya msamaha wa dhambi ambao hutujalia sisi sote tunapokujia kwa unyenyekevu. Hata huyu mtoto wetu, mjukuu wetu Agnes Biudi Mwamafupa tunamuweka katika mikono yako yenye huruma na kukushukuru kwa ajili ya yote mema tuliyoyapokea kutoka kwake. Tunawaombea wote waliohuzunishwa na kifo chake, hasa tunawakumbuka wazazi wake, wajukuu, wadogo zake na kaka zake, ndugu jamaa, naam na marafiki wengi aliokuwa nao Agnes, na sisi sote tuliopo hapa. Ututulize kwa neno lako takatifu, utusaidie ili tuweke tumaini letu kwako na kuzitegemea ahadi zako. Twakusihi hata kwa ajili ya sisi sote, uvute mioyo yetu kufikiri yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi hii ambayo hatuna mji udumuo. Utusaidie kuvumilia dhiki, taabu na huzuni maishani mwetu. Tutulizwe na neno lako ili tukae katika amani ndani yako na kushinda majaribu ya kila aina. Utujalie imani iliyo imara na kufahamu kwamba mateso ya wakati huu kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Twakuomba hata kwa ajili ya yule wa kwanza miongoni mwetu atakayefuata kuitwa na wewe kusimama mbele za uso wako, umwandalie pamoja na sisi sote tufike mwisho mwema. Utujalie kuvipiga vita vizuri na kumaliza mwendo wetu tukiilinda imani. Hivyo tuwe tayari kwa saa yetu ya mwisho katika tumaini lililo hai, kwa kuingizwa na wewe katika maisha ya milele, kwa ajili ya kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Nikapata kwake raha na furaha tena. Yesu aliniita, njoo kwangu, kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake na Yesu aliniita, njoo duniani giza, ukinitazama nuru takung'arizia. Nilikwenda kwake mara yeye.
Muona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu ndiye tuliye naye, ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana.
Katika kutokuharibika,
Kupandwa katika aibu,
kufufuliwa katika fahari,
kupandwa katika udhaifu,
kufufuliwa katika nguvu,
kupandwa mwili wa asili.
kufufuliwa mwili wa roho,
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika.
nao wa kufa uvae kutokufa,
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
nao wa kufa utakapovaa kutokufa.
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa,
Mauti imemeza kwa kushinda.
wapi ewe mauti kushinda kwako?
Wapi ewe mauti uchungu wako?
Mungu na ashukuriwe.
Atoaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Pendezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mwenzetu, mtoto wetu mpendwa Agnes Biudi Mwamafupa katika maisha haya. Sisi tunauweka mwili wake ardhini. Niombe wale walioandaliwa kwa ajili ya kushusha mwili. Agnes Biudi Mwamafupa, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kuwa udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen.
Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora. Nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu za huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na uoga wa kufa kama wale wasio na tumaini. Tumtazame Yesu Kristo mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe maovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Basi pokeeni baraka za Mungu ni nyote mnaomtegemea. Mungu wa amani Aliyemleta tena kutoka wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu limpendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amen.
Ninaomba basi ndugu zetu mtusaidie kurudishia udongo sehemu yake.
Tulivyopewa na Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba wale walio yule sana aliyeandaliwa kwa ajili ya kutuongoza kwa utaratibu wa mashahada kama yapo, anaweza sasa kasongea akatuongoza kidogo. Amina. Kuwa faraja katikati ya msiba huu mkubwa wa kuondokewa na binti yetu mpendwa, tena tuliyempenda sana. Lakini niombe kwamba kuondoka kwetu mahali hapa kuwe ni sababu ya kuendelea kuwaombea wafiwa. Tuendelee kuwaombea sana, maana wanahitaji faraja sana. Lakini ninapogeuka kwa wafiwa wenyewe, nataka niseme tu kwamba toka tulipoanza ibada tumekuwa na maneno mengi mazuri ya faraja. Kila mmoja aliyesimama, hakuna aliyekuwa anaongea neno baya. Tulitamani mpokee faraja kutoka kwetu pia. Lakini ninataka kuambia kwamba faraja ya kweli itatoka kwa Mungu peke yake. Kwa hiyo hivyo Mungu asitoke kwenu na awe faraja ya kweli, awafariji kwa kina pale ambapo sisi hatukufika, yeye afike. Ndugu zetu kutoka masafa ya mbali, Tunduma na mahali pengine popote pale, tunatamani kwamba safari zenu ziwe za baraka, na tunashukuru sana kwa uwepo wenu pamoja na sisi. Jimbo letu lilifurahi kuwa nanyi na tumeuona uwepo wenu ukitutia pia faraja katikati ya msiba huu mkubwa ambao tulikuwa nao. Amani ya Kristo iwe nasi sote. Amen.